Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, basi sawa, kwa sababu kupitia Public Media na hii ni public announcement kuhusiana na zile zote za entertainment. Nazungumzia entertainment headquarters zinapatikana hapa, na haya ndo makao makuu ya entertainment zote, stories zote ambazo zinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Story mjini ni kuhusiana na Rayvanny, Fahyma na Nana ambaye kwenye Instagram anafahamika kama Nana 998, na of course kuna kuwa na mkanganyiko. Nini ambacho kinaendelea? Rayvanny ameamua kuachana na mke wake of course kwa sababu ameshapata mtoto na vitu vingine kama hivyo, na kuamua kuwa na baby mama ambaye amekuwa naye kwenye video ya I Love You ambayo ni Nana 998 on Instagram, au nini ambacho kinaendelea? Anafunguka Fahyma kuhusiana na story nzima, nini ambacho kinaendelea. Lakini pia baada ya hapo Juma Lokole akuwa nyuma pia kuweza kuweka bayana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu ni miongoni mwa wambea mjini na wenyewe pia ambao wanajihusisha na haya mambo. Sasa sisi hatuna hiana, tunakuunganisha na wote hao kuweza kuona ni kwa namna gani. Lakini pia Rayvanny nitakwambia alichokifanya kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuweza ama yote kuweza kuendelea. Lakini jamaa pia anadai kwamba hayupo kwenye mahusiano na mwanamke yote, licha ya baby mama Fahyma kufunguka kwa kina kuhusiana na kutokuwa na wasiwasi wala tatizo na mtu mzima Rayvanny. Lakini pia anadai kwamba ndoa ni soon na itakuwa surprise, we are waiting for it, for usio bana. Lakini pia tunataka kufanya connection ya hao wote, kutane Nana pamoja na Fahyma, lakini pia Rayvanny pia azungumze, kwa sababu tangia limetokea ile Rayvanny amekuwa akiandika tu kwenye Instagram, hakuwahi hata siku moja kuzungumza na kusikika. Sasa tuko tayari pia kuweza kuunganisha na wote hao kuweza kuona ni kwa namna gani pia ambavyo inaweza ikawa.
Bwana, juzi hivi mama la mama FAHYVANNY alipost kwenye Instagram yake na kuweka wazi kwamba ameachana na baba watoto wake Rayvanny Vanny Boy, na tulijaribu sana kumtafuta, na juzi kama sio jana nilimpigia akaniambia hayuko vizuri, anaumwa na hawezi kuongea kwa sababu ya tatizo ambalo limetokea kati ya hawa wawili. Sasa leo tupo naye kwenye line hapa sasa hivi FAHYVANNY, tunataka tuzungumze naye, tupige naye story ili tufafanulie kilichotokea ama hizi story ambazo zinaendelea kwamba sasa hivi wameachana. Tunaye huyu hapa FAHYVANNY kwenye line ya simu. Fahyma, mambo?
Poa, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, sijui.
Ah, niko poa. Kwanza unaendeleaje? Maana jana nilikupigia ukaniambia unaumwa.
I'm good.
Unaendelea vizuri?
Jamani, yeah.
Uko wapi sasa hivi?
Niko na drive naelekea Kinondoni.
Okay. Kwani ulitokea nyumbani kwa Ray au?
Yeah, nimefika nyumbani kwangu, sio kwa Ray, kwangu yani.
Kwako. Mbona waambia wanasema kwamba FAHYVANNY alikuwepo kwa mama yake nyumbani Bahari Beach?
Ukweli ameachwa, na hivi ninavyokuambia ameelekea kwao huko Bahari Beach.
Kwao wapi?
FAHYMA yupo kwao Bahari Beach.
Huyo ni mbea alosema hivyo.
Kweli?
Mbea ya.
Haya, sawa. Juzi bwana uliposti picha kuonyesha kwamba sasa hivi uko single na vitu vingine kama hivyo. Nini kilitokea?
Ah, kawaida tu, si unajua, yeah, it's a normal thing ambayo kila mtu inaweza kumtokea, but we are fine.
Sababu ni nini hasa?
Hamna sababu, ni sababu private ambazo ni za kwetu sisi.
Waambie wanasemaje FAHYVANNY? Kwamba eti bwana mkubwa alivyoenda Dubai sijui na nini, anavyoposti yale mavideo ya wadada wana track nini na nini, ile ikawa inakuumiza sijui mawivu kama yote.
Hamna. Wivu lazima kwenye mapenzi. Yeah, of course. Nikisema sina wivu nitakuwa simpendi. Wivu ni lazima kwenye mapenzi.
Wengine wakasema kwamba eti zile video za yule video vixen wa kwenye video ya I love you sijui yale mapicha picha yale kwa anaposti ndio alikuuma mkagombana.
Never ever. Hamna kitu cha kuniuma pale.
Lakini Fahyma, ni kweli si mligombana mliachana bana?
Nimekwambia ups and downs zipo kwenye familia. Umenielewa eh? Haimaanishi kwamba eti siwezi kugombana na Ray, hatuwezi tukakuwa na ups and down, tukatengana kidogo, tukafanya hivi. Hizo zinatokea kwa watu ambao wanapendana kwa dhati na watu ambao wanapendana kiukweli, sio ile juu juu tu, umenielewa? Kwa hiyo ups and downs zipo and zinaisha, zinasuluhisha kwa sababu we love each other, unasikia?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tuko pamoja. Yeah.
Ah, kwa hiyo baada ya ups and down kutokea ndo kidogo ndo ukaondoka ukaenda kwa mama Bahari Beach.
Ah, jamani, sijawahi kwenda kwa mama mimi.
Kweli?
Yeah, mimi naishi na mwanaume wangu since day one mpaka leo hii, ni mpaka hivi ninavyokuambia nimetoka nyumbani na drive niko mitaa ya Kinondoni.
Ndio. Umemwacha wapi? Umemwacha nyumbani Ray?
No, mume wangu yuko studio.
Yuko studio.
Inaonekana unampenda.
Ndio. Tunapendana.
Mnapendana.
Tunapendana.
Hii nakupa ya moto kabisa. Bibia ameachika, ameachwa. Lakini hapa katikati nilimsihi na kujigamba kwamba hakuna mwanamke yote atakayeweza kuingia penzi lake, yeye mtoto wa Kitanga, yeye na nini. Nilimwambia maneno yako anakuja anakuwa yanabadilika. Sisi tunaziwambia tunazihifadhi hizi video, lakini ukweli ameachwa.
Hebu waambie ambao walikuwa wanafurahia wewe kuachana na Ray, sijui mlivyogombana, una neno gani la kuambia waambia?
Yaani ni haitakuja itokee, wasubiri sana. Yaani mimi mtoto wa Tanga OG.
Kama Mchaga OG vile.
Yeah. Haitakuja itokee, yani hivyo haitakuja itokee. Yani na ikitokea ndio, siwezi kusema haitakuja itokee forever. Ikitokea labda mimi nimekufa au Ray amefariki. Na hatuombei hivyo, lakini we love each other sana, tunapendana. Nampenda mwanaume wangu, ananipenda sana. Na hata kama nikiachana sitokuja nipate kama yeye.
We wacha we.
Na hata kuja akiachana na mimi hata kuja apate kama mimi.
Mama, wacha we Fahyma.
Oi. Ndio. Na achora tu na washangaa, oh kaacha sijui na nini nini na nini. Mimi sijawahi kuachwa baba.
Hivi Fahyma, ni vitu vingapi, naomba unitajie vitu vitatu ambavyo unavikubali sana na unavipenda kutoka kwa Ray.
Yaani vitatu ni vichache, ni vingi sana.
Hebu basi nitajie mie vitatu tu ambavyo unavikubali kwa mumeo Rayvanny.
Upendo wake yani hautakuja kufanana na yoyote yule.
Kingine?
Caring, namba 3, ananikea, namba 2 ananikea sana.
We.
Nobody anaweza kufanyiwa hicho kitu na mwanaume wake isipokuwa mimi.
Ndio. Ehe. Mambo ye.
Namba 4, hawezi kuniacha.
Ehe.
Na mimi siwezi kumwacha.
Ah.
Hii namba 4 si namba 3 hiyo.
Ah. Sawa, namba 3 hiyo. Vipi mambo yetu yale?
Yapi?
Ah, FAHYVANNY.
Yapi?
Hayo hayo.
Hiyo ya sasa sasa watu wasikie.
Si mambo yetu yale ya kutafuta nani?
Nini mtoto?
Ehe, sasa kumbe afu wewe bwana naye.
Yaani mtoto on the way kwanza, wakijua kwamba hatuwezi kuachana, yaani mtoto on the way.
Ah,
Miezi 9 hiyo inakuja.
mwingine. Kwa hiyo hapo ulipo sasa hivi wewe ni mjamzito.
Ehe, habari ndio hiyo. Sasa hilo jibu lako, lakini nilikwambia mtoto on the way.
Mtoto on the way. Ah, haya bwana, poa FAHYVANNY, mimi nashukuru sana kwa time yako. Sisi tunakuombea muendelee kudumu, maana waambea wanawafuatilia.
Inshallah tutadumu, tutadumu na hiyo.
Maana waambea wanawafuatilia sana. Maana waambea wanawafuatilia sana, wanaombea mabaya.
Hawatoweza, watashinda, watarudia wao wenyewe.
We.
Ndio.
Hebu basi mpe maneno matamu Rayvanny hapa sasa hivi na watu wote wasikie.
Nampenda mume wangu sana, yaani sitawahi kumsaliti hata siku moja. Nampenda sana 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 sana.
Haya bwana, poa, nashukuru kwa time yako, asante sana.
Haya, na wewe pia mbea moja wapo. Nimekukomesha.
Kazi yangu si ndio hiyo mimi kutafuta umbea Mchaga OG, kwani nina kazi nyingine tena?
Ndio hivyo.
Na alafu pia naona ukaposti video pale nini anachuma maembe.
Yeah, we are home chilling.
Jamani mzidi kupendana.
Inshallah. Unajua mwaka wangapi sasa hivi?
Haya.
It's almost 5 years.
Miaka 5 huko na Rayvanny.
Yeah, yani ikiingia 2020 ni miaka 6.
Bwana. Sasa ndoa lini kwanza?
Ndoa inakuja on the way.
Aha.
Yani siwezi kusema, itakuwa surprise.
Sasa ndo hivyo, pamoja na Fahyma mwenyewe ambaye ni mama yake na Jaydan, that's true, kuhusiana na kuachana na mtu mzima Rayvanny, na mzungumzia baba watoto wake Chali kutokea Green City Mbeya, na kutokea pia kwenye lebo ya WCB ambaye anafanya vizuri pia na ngoma zake kibao. Ngoma ya mwisho ambayo imeachia kwa kipindi hichi ni I Love You, ambayo pia ndio imesababisha matatizo yote haya na tunafikia huku kwa sababu hiyo. Na jamaa anasema kwamba yani nimeshuti na kina dada tofauti katika video zangu tofauti, lakini huyu dada sijui ana tatizo gani na kipi kipo tofauti eti jamani, anauliza, na siko katika mahusiano na mtu yeyote kwa sasa. Sasa mkangalia kusalia na bado pia tutakuletea kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, lakini Fahyma mwenyewe kama ambavyo mmemsikia tayari kwamba yeye na Rayvanny hawajaachana na ni moja kati tu ya vitu ambavyo watu wanavizusha, lakini yeye wako vizuri na jamaa yake, namzungumzia Rayvanny. Lakini yote kwa yote ni kwamba kumekuwa na vuguvugu la kuachana kwao kwa siku kadhaa zilizopita na hakuna yoyote ambaye anaweza kudhibitisha zaidi yao, na kama Fahyma mwenyewe amethibitisha kwamba hawajaachana, lakini Rayvanny Anadai kwamba hayupo kwenye mahusiano na mwanadada yoyote. Sasa ni mwanadada yoyote au hayupo kwenye mahusiano na Fahyma au na huyu Nana ambaye alikuwa kwenye hii video kama video vixen? And of course sisi tuko tayari pia kukuletea informations baadaye kuhusiana na Nana kukutana na Fahyma kama ambavyo mwenyewe nitakuletea information, lakini pia wamekutana, wameambia na nini na nini ambacho kimechukua nafasi. Endelea kujoin na sisi pia kupitia hapa Public Media, na hii ni public announcement, na baadaye pia tutakuwa na informations nyingine kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Lakini pia kumbuka kuhusiana na hili pia kuna mengine yataibuka. Diamond mwenyewe atakuwa sehemu ya suluhisho la hili au itakuwaje? Kwa sababu yeye ndo amekuwa sehemu ya wakubwa ama kwa baba lao pia kwenye lebo ya WCB na owner na vitu vingine kama hivyo. Yote kwa yote tukumbuke pia 40 ya mtoto anamzungumzia Naseeb Junior inaendelea na vitu vingine kama hivyo. Information zote hizi pia tuko tayari kukuletea kwa sababu tumedhamiria katika kuhakikisha kwamba entertainment headquarter inakuwa kweli ya maana zaidi. Kisha pia una subscribe, baada hapo unabonyeza alama kengele, unakuwa sehemu ya wale ambao wana enjoy na kupata taarifa zote za entertainment. Na kumbuka hii ndo Entertainment Headquarters. As usual kwamba pia unaacha comment yako na baada hapo mimi nitaisoma na kuweza kupita nayo kama ambavyo utakuwa umeandika. Nikwambie till next time kwa ajili ya nyingine tena na kuhusiana na mwendelezo wa taarifa hii. Fahyma anakubali kwamba wapo kwenye mahusiano na Mwamba, lakini Mwamba anakataa kwamba hayupo kwenye mahusiano na mwanadada yeyote na vingine kama hivyo. Sasa nini ambacho kinaendelea? Ungene nasi pia baadaye.